Kulingana na viongozi hao, magavana hawafai kuchukulia vita dhidi ya ufisadi kama suala la kisiasa, bali ni msalaba wa kila mtu anayehusika katika ufisadi. Hapo jana baraza la magavana lilikashifu namna ambavyo gavana wa Busia Sospeter Ojaamong alivyokamatwa na kushtakiwa, akiteta kuwa magavana wanahangaishwa.
Kufuatia kukamatwa na kupelekwa mahakamani kwa gavana wa Busia Sospeter Ojaamong kufuatia madai kuwa alihusika katika ubadhirifu wa mali ya umma katika kaunti hiyo.
Abuse of office, contrary to section 46 as read with section 48.
Baraza la magavana wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Josphat Nanok hapo jana walionyesha ghadhabu yao kwa jinsi ambavyo magavana wanahangaishwa katika vita dhidi ya ufisadi, wakiteta kuwa magavana wanafedheheshwa katika vita hiyo.
The disappearance of NIS money is something we should be scrutinizing seriously. It is mischievous to call the media and publicly arrest a
Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusiana na fedha za umma Opiyo Wandayi na naibu mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusiana na fedha Mithika Linturi, hata hivyo, wameshutumu baraza la magavana kwa kujaribu kuwapotosha Wakenya na kuingilia vita dhidi ya ufisadi.
For the Council of Governors to purport to claim that this fight is targeted at the county government primarily is actually to mislead Kenyans and indeed to try to attempt to subvert the cause of justice.
Or whatever Ojaamong may have done, he may have done it individually, and he may have done it knowing very well that there are provisions of the Public Finance Management Act, there are provisions in the Public Procurement and Disposal Act, which guide how procurement processes should take place, how money should be spent.
Magavana hapo jana walitaka serikali iwape kinga dhidi ya kukamatwa kama rais wa nchi, kwani wao ni viongozi wa serikali za kaunti.
The fight against corruption is both political and a legal war. Whereas the president is still leading on the political side, these agencies must help us deal with the legal issues.
And I listen to them saying this, whatever the president is doing or the government agencies is diversionary, so that people do not concentrate on the rot in national government or wherever. In my view, that two wrongs don't make a right, and let the concerned individuals, let the concerned CEOs take personal responsibility.
Viongozi hao wa bunge wakitaka gavana Nanok na kikosi chake kukoma kuingiza siasa katika vita dhidi ya ufisadi, wakisema atakayekamatwa na madai ya ufisadi basi aubebe msalaba wake.
Drafters of the Constitution were very clear in their minds and deliberate as to why they made it possible for the president to enjoy that immunity for the time he is in office. That immunity that is enjoyed by the president was never meant to protect cases of corruption that happen when he's in office.
Not mix issues. Let people be responsible enough. Let each one of us carry his own responsibility. That's a
Viongozi hao wakitaka viongozi nchini kuheshimu mkuu wa mashtaka Noordin Haji, mkuu wa ujasusi George Kinoti pamoja na mahakama, kwani hakuna yoyote aliye juu ya sheria.
Matters of corruption, there's nothing like collective responsibility or collective accountability. If anyone is being arrested, if anyone is being charged in a court of law, they are being charged in their individual capacities.
way to go in any democracy is to empower institutions to do what they are supposed to do. When you steal, you don't steal for a community. You steal by yourself.
Vita dhidi ya ufisadi vimepokea shutuma kutoka kwa baadhi ya viongozi nchini wakisema ni njama ya kisiasa. Irene Mwangi, KUTV.